Online TV.
Mimi nimeleta habari njema kwenu, lakini ni habari mnayoijua, sio habari ngeni, habari mnayoijua. Tunatafuta kura za chama kinacholeta amani, chama kinachotufanya tukaishi kwa amani, chama kinachokufanya wewe na mimi ukatoka hapa Kisimani ukaenda Mtwara bila shida yoyote, bila kuulizwa unakwenda wapi, bila kuulizwa unatoka wapi. Chama kinachokufanya ukaenda Bukoba, ukaenda Kigoma, ukaenda Mara, Musoma kule, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Zanzibar, hakuna anayekuuliza wewe ni nani, unatoka wapi, unatafuta nini. Hicho ni Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! CCM hoye! Hivi mtu umeshafika Dar es Salaam ukaulizwa wewe ni nani? Umewahi kufika Kigoma ukaulizwa wewe ni nani na unakwenda wapi? Hakuna. Kwa hiyo tumekuja kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, chama kilicholeta amani Tanzania. Tangu tulipopata uhuru mwaka 61 tuna amani wa Tanzania. Nilisoma kwenye gazeti watu wa Burundi na Rwanda, ikifika kipindi cha uchaguzi kama kipindi hiki, wanafunga makanisani, wanafunga misikitini kwa ajili ya kutuombea. Kwa sababu gani wanafunga kwa ajili ya kutuombea? Wakigombana hawana pa kwenda, wanakimbilia Tanzania. Maana Tanzania akifika anakaribishwa, hawekewi masharti. Lakini akikimbilia Kongo, Kongo kuna vita, atakufa kule. Akikimbilia Rwanda, Rwanda kuna vita, hakuna amani, wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Akienda Uganda, Uganda kuna vita, hakuna amani. Kwa hiyo mahala pa salama kwa jirani ni Tanzania. Piga makofi kwa Tanzania. Piga vigelegele kwa CCM. Kwa hiyo mahali pa amani ni hapa tu, ni Tanzania tu. Na ndio maana Kongwa, wilaya yenu hii ya Kongwa, waliishi wapigania uhuru. Hakuna aliyejua kwamba wapigania uhuru wa Msumbiji, wapigania uhuru, hakuna aliyejua kwamba wako Kongwa, kwa sababu nchi hii ni nchi ya amani, nchi ya wapenda watu. Tunawapenda majirani, tunawapenda ndugu zetu wanaoteseka, tunawapenda. Lakini hawapendwi na mtu mwingine, wanapendwa kwa sababu utawala wa Chama cha Mapinduzi ni utawala wa upendo. Piga kelele kwa CCM. Shangilia kwa CCM. CCM hoye! CCM hoye! Kwa hiyo ninaposikia, na usidhani tumekuja hapa tujauliza, tuna habari kamili. Tuna habari kwamba kuna mtu anapinga amani ya Tanzania na yuko kwenye kata ya Sejeli, anapinga amani ya nchi yetu. Maendeleo yaliyoko Tanzania anayapinga. Kituo cha afya tumejengewa pale Mande, anayapinga. Maji tumeletewa, anayapinga. Umeme tumewekewa kwenye nyumba, anayapinga. Hivi mtu kama huyo tunaweza tukampigia kura? Tunaweza tukampa kura zetu? Hivi tumchukue mpinzani tumpe kura afanye kazi na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Spika Ndugai ambaye kila mtu anamheshimu. Ramani ya Kongwa iko dunia nzima kwa sababu ya Ndugai. Ukiuliza Kongwa au ukiuliza Tanzania, wanakuuliza unapajua Dodoma? Ukisema ndiyo, Swali la pili, unapajua kwa spika? Zamani tulikuwa tunajifungulia njiani. Mimi mwenyewe nilijifungua njiani. Nitajenga vituo vya afya, wazee watibiwe, wanawake watibiwe, watoto watibiwe. Wanasejeli, mlipomlilia rais kuhusu kituo cha polisi, mmejengewa hamkujengewa? Mmejengewa. CCM hoye! Ukimwambia Magufuli shida kwamba kata yetu hatuna hiki, kesho anatekeleza. Na niwaambie watu wa Sejeli, barabara ya lami inaanza kujengwa miaka 5 ijayo. Mtakuwa mnatoka Sejeli unakwenda Kongwa, unakwenda Mpwapwa, unakwenda Kibakwe, unakwenda Chipogolo, unakwenda zako Mbeya. Una haja ya kurudi Dodoma mjini. Nani kama Magufuli? Nani kama CCM? Niwaombe watu wa kata hii, tunajua mnajua maendeleo yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi, lakini ni kukumbushana tu, kukumbushana. Tarehe 28 toka na jirani yako. Hicho kikadi chako cha mpiga kura ni almasi kwa Chama cha Mapinduzi, ni dhahabu. Usiseme CCM wamepita, hawapiti bila kura yako. Chilingo hapiti bila kura yako. Magufuli hapiti bila kura yako. Kura yako ni ya thamani. Usiseme jua kali, kwani ukipigwa jua siku moja unayeyuka? Huyeyuki. Twende utumie haki yako ya msingi. Maeneo ya vita, wenzetu Kongo kule, kila siku maiti zinaokotwa barabarani kwa sababu hakuna amani. Sisi tuna amani. Nenda katumie haki yako, kapige kura. Nenda kapige kura. Wai asubuhi kwenye foleni. Akina mama twendeni. Ninaona mmeshaandaa kuni. Amka asubuhi, pika uji wako. Waachie watoto hapo. Weka mboga yako ya tarehe 27, andaa mboga, pika makande yako. Sisi wengine tunakula makande. Waachie watoto sikio wakachunge. Mimi ni mtoto wa mfugaji, najua kufuga, najua kuchunga. Waachie watoto, wai asubuhi, songa ugali saa 11, waachie watoto hapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.